Sijalipwa na mtu yeyote kuchafua taswira ya nchi yeyote, msidanganywe. Bongo wameshindwa kukanusha tulichosema katika ripoti zetu. Kwa hivyo wameamua kunishambulia, kueneza uongo kunihusu na kazi yangu, lakini ni sawa, si mara ya kwanza. Nimezoea. Badala ya kukosoa chochote katika hizo ripoti, kile unachokifanya ni kunitukana na kujaribu kupotosha watu. Mara nimekutana na nani, wapi, mara sijui nimepokea hela kutoka kwa nani, na sio kweli. Nimeona hata wametengeneza picha kutumia AI, artificial intelligence. Muwe makini.
Tuhuma za wanahabari kutoka nje ya Tanzania ambao wamelipwa kuichafua Tanzania kwa kuripoti matukio ya Oktoba 29, maandamano, mauaji na ukatili wa polisi zimezidi kuibuliwa sana sana na serikali ya Tanzania. Alilitaja hilo msemaji wa serikali Msigwa, akalitaja hilo Rais Samia Suluhu Hassan, akalitaja hilo Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, na pia wakataja baadhi ya viongozi kadhaa wa serikali kusema kwamba Watanzania wasisikilize sana media za nje, hususan waliotajwa ni Al Jazeera, wakatajwa CNN pamoja na BBC kusema kwamba wamelipwa na taasisi tofauti ili kuweza kuichafua Tanzania, kuipa Tanzania taswira mbaya mbele ya macho ya ulimwengu. Sasa Larry Madowo ambaye aliandaa makala special kabisa ambayo ilitrend kuhusiana na vifo vya Watanzania kwenye maandamano ya Oktoba 29 amejitokeza waziwazi kuweza kutangaza kwamba yeye hajalipwa na mtu yoyote wala taasisi yote, lakini anachokifanya yeye ni kufanya kazi yake kama mwanahabari, kuripoti matukio yote ya Afrika. Kumbuka alishai kutoa statement na kusema kwamba kazi yake si kuripoti masuala ambayo yanajenga picha ambayo ni chanya kwa jamii ama picha ya mataifa ya Afrika, kwa hapa picha chanya. Yeye anasema kwamba ama alisema kwamba anachokiripoti yeye ni kitu ambacho kipo factual, yani anachozingatia yeye ni ukweli na haki, wala azingatii swala zima eti la kuipa mtazamo mzuri Afrika, sababu kuna watu ambao walikuwa wanamtuhumu kwamba wanaripoti matukio mabaya mabaya tu ambayo yanahusiana na nchi za Afrika. Sasa kwake anasema kwamba kama tukio baya ama matukio mabaya ndio yamejaa Afrika atayatangaza, na kama matukio mazuri ndio yamejaa Afrika hivyo hivyo ndio atayatangaza. Sasa yeye kupitia clip ambayo ametoka kuisikiliza ameweka wazi kabisa kwamba yeye hajalipwa na mtu yoyote kwa ajili ya kuweza kuichafua nchi yoyote ile. Sasa isiwe kwamba labda amelipwa kuichafua Tanzania, kuichafua nchi yote ile, sababu nakumbuka matukio ya maandamano ya Gen Z ya mwaka 2024 Nairobi. Larry Madowo ndiye alikuwa top reporter wa CNN, alikuwa akiripoti na kurusha matukio yote live kabisa, mauaji ya polisi na vitu kama hivyo, na wenyewe pia waliandaa makala special kwa ajili ya maandamano ya mwaka 2024 ya Nairobi ya Gen Z mwaka huo. Lakini sasa pia kuhusiana hili amekuja wazi na kuweka kueleza Watanzania kwamba anachokifanya ni kuripoti matukio kadri anavyoyapokea na sio eti anaripoti matukio kwa ajili ya kutaka kuichafua nchi yote. Unahisi kwamba ripoti ya Larry Madowo ilikuwa imelenga kabisa kuichafua Tanzania? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.